Na kwingineko ni kwamba chama cha wasanifu mijengo nchini Kenya kimehimizwa kuchunguzwa kwa kina mswada wa udhibiti wa majengo wa mwaka 2023 uliowasilishwa mbele ya bunge la Seneti ili kulinda maslahi ya wanachama wake. Hatua hiyo inajiri baada ya taasisi ya wakadiriaji ujenzi chini ya bodi ya kudhibiti mawakala wa mali kupinga mswada huo uliowasilishwa na seneta wa kaunti ya Trans Nzoia Allan Chesang. Akiongea wakati wa hafla ya shirikisho la kimataifa la wasanifu wa mazingira duniani jijini Nairobi, mbunge wa Mwingi ya Kati Gideon Mulyungi, ambaye anawakilisha taifa la Kenya na bara la Afrika katika muungano wa kimataifa wa wasanifu wa mijengo, aliwataka wasanifu wa mijengo kudumisha uadilifu katika vitengo vilivyogatuliwa ambako ufisadi umekuwa ukiongezeka.
Want to urge AAK to also develop interest on those regulations to make sure that they look at them with a toothpick and ensure that the interests of their members are catered for before the regulations are passed by Parliament.